Hebu sema kujitambua. Mgeukie jirani yako muulize, unajitambua kweli wewe? Bwana Yesu na asifiwe. Sisi ni watoto wa Mungu, amen. Sisi ni wana wa Mungu na tunapaswa kujitambua namna hiyo. Kujitambua ni ile hali ya mtu kufahamu au kuelewa jinsi alivyo na kile alicho nacho. Naomba tuseme wote, jinsi nilivyo na kile nilicho nacho. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa nani? Baba, kwamba tuitwe nani? Wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haufanyi nini? Haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Hebu sema tena, kujitambua. Inawezekana kabisa kwamba, na ndivyo ilivyo, Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu, lakini ulimwengu haufanyi nini? Ila sisi tunafanyaje? Tunajitambua. Weka mkono kifuani, sema ninajitambua. Shetani inawezekana hatutambui, lakini najua anatutambua, maana kwenye ulimwengu wa roho akitufuatilia anakutana na moto wa Mungu. Kwa hiyo anatambua hawa ni wana wa nani? Wa Mungu. Ila ulimwengu haufanyi nini? Haututambui. Ila sisi tunafanyaje? Tunajitambua. Kwa hiyo usihangaike sana kama watu wengine hawakutambui, maadamu Mungu anakutambua, hiyo inatosha sana. Mwambie jirani yako, sihitaji wewe unitambue. Mwambie maisha yangu hayakuhusu. Hebu mwambie kivyako vyako, kivyangu vyangu. Sasa kama umekaa na mama mkwe ndo kazi ilipo, umemwambia kivyake vyake. Ulimwengu unakutambua haukutambui, usijali sana. Mungu aliye hai anakutambua sana. Hebu sema amina iliyoshiba mahali hapa. Majirani wanakutambua hawakutambui, isikuhangaishe sana. Tambulika na Mungu aliye hai. Mara nyingi nimewaambia watu namna hii, usitafute kujulikana na watu, julikana na Mungu, halafu yeye atakutambulisha kwa watu, maana watu watamuona Mungu ndani yako. Mmoja anayenielewa aseme amina iliyoshiba. Usitafute kutambulika na watu, tambulika na Mungu, na Mungu atakutambulisha kwa watu. Biashara yako itambulike na Mungu, familia yako itambulike na Mungu, huduma yako itambulike na Mungu, na yeye atakuinua akutambulishe kwa watu. Maana imeandikwa, yeye humuinua mnyonge mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Sema amina yenye afya. Aliyenielewa aseme amina iliyoshiba. Yohana hapa anasema msihangaike sana na ulimwengu, haututambui. Ndio maana saa nyingine unaokoka, wengine wanakuona mjinga, umechanganyikiwa, wanakuona umepoteza mwelekeo, wanakuona ni kama vile mtu ambaye ana kesho yake kweli huyu. Kuokoka ndio habari ya mjini. Si unaona amina yako ilivyokaa vibaya? Kuokoka ndio habari ya mjini. Hebu mwambie jirani yako, namuelewa sana mchungaji. Sema tena kujitambua. Sema tena kujitambua. Wale wanaojitambua weka mkono kifuani, sema najitambua balaa. Sasa nisikilize. Nimesema kujitambua ni ile hali ya kufahamu au kuelewa jinsi ulivyo na kile ulicho nacho, si ndio? Ndio. Sasa jinsi ulivyo na kile ulicho nacho kinakusanya mambo gani yafuatayo? Sema moja, kufahamu tabia yako. Sawa? Sema kufahamu tabia yangu.
Kufahamu tabia yangu.
Sema kufahamu uwezo nilionao.
Kufahamu uwezo nilionao.
Sema kufahamu mapungufu yangu.
Kufahamu mapungufu yangu.
Sema kufahamu ndoto zangu.
Kufahamu ndoto zangu.
Hayo mambo manne: kujifahamu tabia yako, uwezo ulionao, mapungufu yako na ndoto ulizonazo.
Ukijifahamu tabia yako itakusaidia kuweza kuishi vizuri na watu. Ruhusu watu wakuambie tabia yako. Ruhusu watu wakukosoe mwenendo wako. Hii itakusaidia kukufanya kuwa mtu bora. Una biashara, ruhusu wateja waseme wanapenda nini, hawapendi nini. Lugha yako, namna gani unavyofanya biashara yako ikoje, ruhusu watu waseme, itakusaidia kujirekebisha na kuwakamata na kuwavuta watu wengi zaidi kwako. Bwana na asifiwe. Ruhusu mume wako aseme, ruhusu mke wako aseme, itakusaidia kuboresha ndoa yako na kuwafanya muishi kwa amani miaka mingi. Jitambue tabia yako. Mwambie jirani yako, jitambue tabia yako. Jambo la pili ambalo nimeligusia katika kujitambua ni kutambua uwezo wako. Unajua kila mtu amezaliwa na uwezo fulani. Mwambie jirani yako, tambua uwezo ulionao. Mchungaji mmoja kule Korea ya Kusini anaitwa Dr. Paul David Yonggi Cho alikamata mtu mmoja anaiba viatu. Pa! Nini? Bwana, sina hela, maisha magumu, nimeona niibe nikauze. Akamhubiri Injili, akaokoka, akamfundisha ujasiriamali. Ilipita miaka mingi sasa hivi, kutoka kuwa mwizi wa viatu, sasa hivi alianza ujasiriamali mdogo mdogo, sasa hivi ni milionea kanisani, anamiliki viwanda vya viatu. Kumbe alipokuwa anaiba viatu ni Mungu anamtambulisha, wewe ni mmiliki wa kiwanda cha viatu, sio kuiba pea moja, unaweza ukawauzie watu marobota ya viatu. Kama ulikuwa hujajichunguza, anza kujichunguza, una uwezo eneo gani? Wekeza nguvu zako hapo. Kuna watu hapa mnaenda kutoboa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hii semina, ingawa tunacheka tunafurahi, haitawaacha watu bure. Kuna watu maisha yao yanaenda kubadilishwa. Maana utajifunza, utajua eneo lako, na ukishalitambua, soma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Wote waliobarikiwa na Mungu ni wale waliotambua kipawa na eneo ambalo Mungu amempa. Una uwezo eneo gani? Kuwa mwaminifu kwenye eneo hilo. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.